Tuondoke kati hadi magharibi mwa Kenya ambapo madereva wa matrela ya masafa marefu wanaosafirisha bidhaa kutoka mataifa kigeni kama vile Uganda kupitia mpakani Lwakhakha wameipa serikali makataa ya majuma mawili kukarabati barabara inayotoka Lwakhakha kuelekea Sirisia, la sivyo waifunge kutokana na ubovu wake. Madereva hao wameeleza kuwa wanapitia wakati mgumu wanaposafirisha mizigo kutoka mataifa jirani kama vile Uganda. Augustine Were alikuwa mpakani, sababu yako tu, tumsikilize.
Ni takriban kilomita 2 kutoka mpakani mwa Kenya na Uganda katika soko ya Lwakhakha ambapo madereva wa matrela wanalalamikia ubovu wa barabara hii inayotoka Uganda kuelekea Kenya. Madereva hao wanasema kuwa endapo hali hii haitashughulikiwa watasusia kutumia barabara hii.
Hii barabara nilianza kuipita tu ikiwa na hii mashimo tu, na imekaa sana, si eti ni kitu ya juzi. Wewe ukiambiwa hata wewe mwenyewe upite na mguu, wewe mwenyewe utashangaa utakanyanga wapi. Alafu hapo hapo ndo barabara iko, nipite na gari.
Ni saa yangu ya tano nikiwa hapa masaa 5. Imebidi nishukishe mzigo ya mteja kwa gari langu, maana hii barabara ningejaribu kuzidi ningeangusha gari la mwenyewe. Tafadhali serikali, msipotengeneza barabara ni sisi wenye tunatumia barabara tunaumia.
Hivi majuzi hata gari moja ikatoka majuu ikakata brakes, angalia nyumba yetu pale ikapita nayo. Kama inawezekana wachukulie dharura sana kutengeneza hii kona.
Watu wamelia, madereva wamelia, madereva wana pale Kushandeti imeumiza madifu ya madereva zikianguka. Mpaka sasa wameambia watu, wananchi wamesema kama serikali haija chip in, then wao wenyewe watachukua majukumu, sheria mkononi na kufunga barabara.
Enough is enough. Tunaipa serikali makataa ya siku 14 washughulikie mahala hapa. Hii sio shida ya mtu binafsi wala shida ya siasa ya mtu yoyote, ni shida ambayo kila mwananchi na mkazi wa area anaona na anapitia, na ndio maana tunasema habari ifikie kwa yeyote anayehusika.
Nikiripotia NTV kutoka mpakani mwa Kenya na Uganda katika soko ya Lwakhakha, naitwa Augustine Were.